Maendeleo yataletwa na mimi na wewe, wahenga walisema. Hawa ni wakazi wa kata ya Butimba wilaya ya Nyamagana jijini Mwanza, wakiendelea na zoezi la uchimbaji wa msingi wa madarasa 16 yanayotarajiwa kujengwa katika mtaa wa Kanyerere ili kuepuka adha ya umbali wa kutafuta elimu kwa watoto wao.
Mimi mwenyewe ni mmoja kati ya watu ninayesomesha, mtoto wangu yuko darasa la pili na anatoka umbali mrefu kwenda paka pale Tambukareli na anakaa huku Kanyerere. Kwa hiyo nimehamasika sana kusikia inajengwa karibu na eneo letu.
Kwa kweli tulikuwa tuna shida sana ya shule. Shule tuliokuwa nayo ina watoto wengi, watoto wanatoka umbali mrefu. Kwa hiyo kupewa jukumu hili la kuja kufanya tushiriki katika hili zoezi la kuchimba misingi ya madarasa 16 ambayo yatatusaidia watoto wetu kupata sehemu za kukaa, lakini pia kupunguza umbali wa sehemu ambapo wanaenda kuchukua elimu yao.
Tumetangaziwa juu ya hili swala, mimi mwenyewe nikaona ni vizuri kwa sababu pia tuna watoto, tunaishi mbali. Mimi binafsi na mtoto Kanyerere, anatoka Kanyerere anaenda Tambukareli. Kwa hiyo Tambukareli ni mbali na Kanyerere yenyewe ni kule maeneo ya nani karibu na Sawa.
Shughuli imeanza majira ya kuwika jogoo ikiongozwa na mkuu wa wilaya ya Nyamagana Bi Amina Makilagi.
Naomba niwashukuruni sana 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 kwa namna mlivyojitokeza kuja kwa wingi kwa ajili ya maendeleo katika mtaa wetu wa Kanyerere na katika kata yetu ya Butimba. Ninawashukuru kwa sababu mmeona umuhimu wa watoto wetu kutembea umbali mrefu kwenda kutafuta huduma ya shule. Walikuwa wanatembea mpaka Tambukareli. Kwa hiyo kitendo hichi cha uzalendo wenu na kukubali ombi langu nililokuja kwenye mkutano wa hadhara, nikawaomba tushirikiane tujenge shule yetu, na leo mmeitikia kwa wingi. Naomba niseme asanteni sana.
Kitabu cha Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa kinaeleza kuwa majukumu ya serikali za mitaa yanaangukia sehemu kuu nne ambazo ni kuwezesha na kudumisha utulivu, amani na utawala bora, kudumisha upatikanaji wa huduma mbalimbali za kijamii na miundombinu, kuchochea maendeleo ya kiuchumi na kijamii na kulinda mazingira kwa lengo la kuchangia katika maendeleo endelevu.
Kwa hiyo naomba tufanye kazi kwa bidii, lakini nawakumbusha kile tulichokubaliana kwenye mkutano wa hadhara. Mara baada ya hapa tunakwenda sasa na kampeni kubwa sasa ya kuanza ujenzi wa madarasa yetu 16, shule yetu hii mpya. Tunataka ndani ya miezi mitatu watoto wetu wameshaanza kusoma hapa. Tulikubaliana nyie wananzengo, kila mtu atachangia kwenye kaya yake, atachangia shilingi 10,000, na tulikubaliana ni kuanzia, lakini mtu aliye na simenti, aliye na kokoto, aliye na mchanga, anayetaka kusogeza maji, anayetaka kuleta matofali, na wananzengo wote wenye uwezo tuwakaribishe pia waje watuunge mkono.
Si kivumbi bali ni vumbi ambalo halijamwacha nyuma baba, mama, mzee ama kijana. Lengo ni kukata kiu ya elimu kwa watoto wao wanayoitafuta kwa umbali mrefu. Wahenga walisema karibu mgeni mwenyeji apone. Hayakuwa maneno tu ya dondoo kuwafurahisha wapiga zogo. Usemi huu unadhihirishwa na mtoka mbali, mkuu wa wilaya ya Nyang'hwale kutoka mkoani Geita, Bwana Jamhuri David William.
Mimi ni mwananzengo mwenzenu, nilipoona mmejitokeza na mimi nikakunwa, nikasema na mimi lazima nije nipige kazi pamoja na ninyi. Amina. Ndugu zangu, hii kazi mnayoifanya ni kazi ya kutukuka sana. Mmetambua changamoto katika kata yetu, mmetambua changamoto katika wilaya yetu ya Nyamagana, upungufu wa madarasa. Mheshimiwa DC ameeleza hapa tuna upungufu zaidi ya madarasa 1000. Ndugu zangu, mmeamua kwa dhati na mimi nawapongeza sana sana. Na sisi serikali, mnajua wananchi mkishaanza hapa, na sisi tunajiandaa kwa ajili ya kuunga mkono nguvu zenu. Butimba safi.
Hakika ndani ya jamii zetu tunazoziishi kuna changamoto kadha wa kadha ambazo serikali na wadau wa maendeleo pekee hawawezi kuzitatua. Hivyo ni vyema kuiga mfano wa wananchi hawa wa kata ya Butimba wilayani Nyamagana.